Ahmed Abdallah top scorer, tupige na story kile ambacho wamekiona hususa kipindi hiki ambacho ligi yetu imeanza. Tumeona michezo mingi imechezwa, lakini Young Africans wameanza ligi wakiwa na magoli 5 na pointi 3 mbele ya KMC, lakini Simba Sports Club yeye magoli yake ni 6 akiwa karuhusu magoli 2, alama zake 6 kwenye msimamo wa ligi kuu. Top scorer, mambo vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Fresh, kwema?
Kwema.
Tumeona ligi imeanza kwa namna ambayo ligi imeanza, tumeona Mashujaa wanashinda, mara Kagera kafungwa, mara Namungo kasuruhu, mara huyu kafungwa. Tunaona ligi ya namna gani kwa hizi michezo miwili iliyochezwa mpaka sasa?
Ligi tamu, ligi nzuri, ligi ya kuvutia, ligi ambayo unaweza ukaja na matokeo yako alafu mwisho wa siku ukakutana na matokeo mengine tofauti, lakini kuna baadhi ya mechi ambazo zinatabirika kwa sababu zimekuwa hivyo kwa misimu kadhaa. Mfano mechi ya Young Africans na KMC, of course huwa unategemea timu hizi mbili kupishana, lakini mwisho wa siku anayeshinda huwa ni Yanga. Kwa hivyo nafikiri ligi imeanza kwa moto kweli kweli, ligi imeanza vizuri na nategemea burudani hii kuongezeka.
Wakati ligi inaanza, bahati mbaya ama bahati nzuri, dosari iliingia kwenye timu ya Tabora kwa maana Kitayosa, kile kilichotokea dhidi ya Azam, watu wakaanza kuongea maneno mengi maneno mengi. Kilichotokea, kuna chochote cha kujifunza kama shirikisho na vilabu vingine?
Nafikiri vipo vingi sana vya kujifunza na nafikiri limetokea wakati sahihi na imetokea pia kwa klabu ambayo huwezi ukatoa lawama nyingi sana. Ingekuwa ni klabu ya ligi kuu ambayo imeshashiriki ligi kuu msimu uliopita na misimu mingine, of course ingeshtua sana, lakini kwa picha haileti picha nzuri. Nafahamu kila siku tunazungumza ligi inakuwa inafuatiliwa sio Tanzania tu, kutoka hata mataifa ya nje, na ukiangalia pia baadhi ya blogs, websites pamoja na mitandao mingine ya kijamii ya nje, ile habari ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni habari fulani hivi ya kipekee, na unajua tunakwambia hakuna habari mbaya, na habari mbaya siku zote ndio inafika na kwenda mbali zaidi. Kwa hivyo binafsi ilinishtua, hawa wachezaji vipi? Kwa sababu refa akaangalia kanuni zake, wachezaji wakiwa 7 na kuendelea kinapigwa, sio? Lakini wakishapungua zaidi ya 7 hakuna mchezo. Nafikiri imetutia aibu na imetia doa kwa kiasi fulani, na nafikiri kama shirikisho la soka, msimamizi wa ligi kuu, mzazi mwenye nguvu kubwa katika kufanya maamuzi mengi yanayosimamia mpira wetu, wana kila namna ya kuvizuia hivi visitokee, kutoa msaada unaohitajika kwa vilabu ambavyo bado havina uzoefu mkubwa wa namna ya usajili unavyokwenda, vibali vya kazi na mambo mengine mengi. Na kingine ambacho kimetokea pia ni baadhi ya makocha, mabenchi ya ufundi kukosa sifa za kusimamia timu zao na mengine pengine yanaweza yakatokea. Kwa hivyo ni namna ya kujifunza kabla ya hizi ligi, kabla ya hii biashara kuanza. Tuchukulie kama ni biashara, ni biashara ambayo inakwenda kuanza. Utahitaji mteja akutane na dosari hata moja. Tusichukulie ni product tu ambayo vyovyote itakavyopelekwa kwa mlaji italiwa. Hapana, tayari ni kivutio, tayari ni biashara. Kwa hivyo kila mwenye kufanya biashara yake lazima ahakikishe kila kitu kiko sawa. Ni sehemu ambayo tunatakiwa tusirudi tena, ni sehemu ambayo tunatakiwa tujifunze huko tunapoenda ili lisije likatokea. Na naamini vilabu vya ligi kuu na vile ambavyo viko championship kwa msimu unaokuja hatutapitia changamoto ambayo imetokea.
Young Africans wameanza ligi, wamempiga goli 5 KMC. Yanga walikuwa bora ama KMC waliingia kwenye mfumo wa Gamondi?
Yanga walikuwa bora. KMC kwa uwezo wao walijitahidi kufurukuta, lakini quality, uwezo, namna ambavyo timu zinajiandaa, malengo ni tofauti. Ukimsikiliza Gamondi siku zote anachokizungumza, unaona ni kocha fulani ambaye ana mawazo ya mbali sana, ana matarajio makubwa mno kutokana na wachezaji ambao wamepatiwa na Young Africans. Kwa hivyo vile ni vitendea kazi. Kuiweka timu sehemu moja ambayo imesajili baadhi ya wachezaji siku zote huwa sio kazi rahisi, na uzuri ni kwamba ameanza vizuri kisha kupoteza ngao ya jamii, lakini kwenye haya mashindano ambayo ninaweza nikayaita rasmi na makubwa, ameanza vizuri kulitetea taji. Ukitazama Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja, ni dhahiri uliona kabisa namna ambavyo KMC walitapatapa, KMC walizidiwa, KMC walitaka kupishana na Yanga, lakini wakakutana Yanga ambayo iko bora zaidi katika kila eneo. Hakuna eneo la muhimu kuliko eneo lingine katika soka, lakini kuna wakati kuna eneo likikamilika, basi kila kitu kinakuwa sawa. Kiungo kikishakuwa cha moto, Kuna wakati hata kazi kubwa kwa mabeki huwa inakuwa inapungua. Mudathir kazi waliofanya katika kiungo, Khalid Aucho Dokta akafanya kazi kubwa sana, na wengine ambao wamekwenda mbele ya kiungo cha ushambuliaji kama Pacome pamoja na Aziz Ki ambaye msimu huu is on fire, ame step up kweli kweli, amenyanyua ama amepandisha soksi zake na kusema safari hii nataka kufanya kazi. Kwa hivyo ilikuwa ni dozi nzito sana kwa KMC ambao pengine walifikiri watakutana na ushindani ambao unalingana na wao kwa namna ambavyo wamejipanga.
Ni mapema sana au ni sawa wakizungumza Gamondi ni bora kuliko Profesa Nasruddin Nabi?
Ni mapema. Nafikiri itakuwa mapema sana kuanza kumfananisha Gamondi na Profesa. Itakuwa ni dhambi, hatulitendei haki soka hili baada ya mechi chache kama hizi, lakini unaweza ukasema ana potential ya kufika alivyofika Profesa ama hata kuzidi. Yani unaiona kabisa kwamba kuna kitu anakitengeneza, kuna timu anaiunda, kuna ufundi anauweka katika timu wa kwenda kutoa mataji. Na yeye amezungumza baada ya mechi akisema anaitengeneza timu ya kwenda kutoa mataji kama sio kutetea, sio ule mchezo mlioona dhidi ya KMC mwenyewe akasema ndio mchezo ambao anataka timu yake icheze na timu nyingine zote ambazo zimesalia bila kuzikosea heshima. Kwa hivyo inaogopesha, ila tusubiri, tumpe muda. Anahitaji msimu huu kama atafanikiwa, na ikiwezekana msimu mwingine na mwingine pia, kwanza sasa kukompea Profesa ama Gamondi.
Wale ambao wanawapa sasa hivi na kusema kwamba Yanga hii ni ya moto na bora kuliko Yanga ambayo imefanya vizuri ya miaka miwili nyuma.
Hii ya moto kuliko ile iliyopita. Kwa kigezo cha kuitazama pengine mechi moja ama mbili kusema ni ya moto, inawezekana kwa kukompea hicho wanachokisema katika kila nafasi. Labda upande wa Juma Shaban ameingia nani, sio? Upande sehemu alipotoka Mayele kaja nani, pale bado kuna viatu vikubwa sana vya kuvaa. Sehemu nyingine ipi? Labda ongezeko la Pacome Nzengeli, inawezekana ukasema itakuwa hatari kuliko ile kutokana na muda utakavyokwenda. Lakini mimi sasa hivi siko tayari kusema hii ni kali kuliko ile iliyopita. Nitakuwa mwongo, nitakuwa mtabiri na nitakuwa ni mtu ajabu kweli kweli. Acha tuendelee kuiona, kwa sababu leo umekutana na KMC, pengine ya kukuuliza maswali unaohitaji kuulizwa. Ukikutana na timu nyingine ikakuuliza maswali zaidi na ukayajibu vizuri, ndipo tutaanza kusema kikompea msimu huu na uliopita, nafikiri Yanga msimu huu iko vizuri sana. Kitu kama hicho.
Pacome ni Zidane mtupu kwa namna ambavyo wao wanasema, profesa wa mpira. Namna unavyomtazama Pacome, ni mchezaji wa daraja gani?
Mchezaji wa daraja la juu, ni mchezaji ambaye anafahamu nini anafanya uwanjani. Alafu ukimtazama kuna wakati anafahamu ni wakati wa kuwa straight, in direct football tunaenda mbele, lakini kuna wakati tumerelax kwa sababu ya matokeo ambayo tuko nayo, tukae na mpira ama ni wakati wa kutoa burudani. Anajua pia kucheza na jukwaa. Na ukiangalia namna ambavyo alifanya safu zile za KMC kuonekana kama hazina lolote si chochote, inakupa mwanga kwamba Yanga wamepata mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza akaenda akaongeza ubunifu katika eneo la kiungo mshambuliaji. Na ukimzungumzia Pacome pamoja na Aziz Ki utakuwa unamkosea sana Mudathiri. Nafikiri Mudathiri kwa kiasi kikubwa ndo alikuwa muhimili wa ule mchezo. Alikuwa real definition of a box box midfielder, mtu ambaye anapanda anashuka, kwa sababu a box to box midfielder lazima ni end to end, box yako na box ya mpinzani, offensive na defensive. Kwa alikuwa anahakikisha hatari zote, alikuwa anahakikisha pia anaweza kuanzisha mashambulizi, anapeleka pasi sahihi, na ikitokea nafasi ya kupiga mpira kuelekea lango la KMC alifanya hivyo, na ndio maana akapata bao. Kwa nafikiri aliwapa utulivu mkubwa sana kwa kushirikiana na Aucho kumfanya Aziz Ki pamoja na Pacome kuwa free, kuwa flexible, kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya, kuwa na utulivu ambao ulipelekea wao kutoa ubunifu uliowezesha Yanga kupata.